Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Dabi ya kwanza ni nani ambaye alikimbia? Je, ni Yanga au ni Simba? Ikumbukwe kwamba kisa kilikuwa kama hiki kwamba ile mechi ilitakiwa kuchezwa mwezi wa tatu tarehe 8 ya 2020 na ngapi, 2025, na ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa pili ambapo Young Africans alikuwa mwenyeji wa mchezo kwa maana ya mwandaaji wa mchezo ule ambaye sasa Young Africans maskani yake ilikuwa ni Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba na Yanga wote wanatumia uwanja mmoja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa sababu gani? Hawana viwanja. Kwa hiyo ikitokea kwenye ratiba ya TFF mechi imeandaliwa na mwenyeji akawa ni Simba, basi atatumia uwanja wa Benjamin kama home stadium, kama uwanja wa nyumbani, na kama mwenyeji atakuwa ni Yanga, basi atatumia Benjamin kama uwanja wa nyumbani. Sasa hapo kisanga kilichotokea ni kwamba Simba tarehe 7 ya usiku wakati wanaenda kufanya last warm up, yani mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wenyewe tarehe 8, ni kwamba Young Africans wao, inasemekana Simba walidai kwamba walizuiliwa na mabouncer wa Young Africans wasifanye mazoezi, jambo ambalo lilipelekea wao wakashindwa kufanya mazoezi ya mwisho na wakasema hatuchezi. Pale pale tu, yani pale pale ndipo ambapo palileta vurugu. Waliposema hatuchezi, bodi ya masaa 72 ambayo ina ruhusa ya kustopisha mchezo au kuhairisha mchezo, ile inatakiwa kuahirisha mchezo ndani ya masaa 24 siku moja kabla. Yes, ili watu wajue, wanajua sababu na nini, lakini ilikuwa tayari iko ndani ya masaa 24 yameshapita, imebaki sekunde tu chache, saa 6 mchana. Yes, bodi ya masaa 72 ikasema kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo hautakuwepo. Sasa hapo walizua lingine, Young Africans wakauliza kwa nini mechi isiwepo, ili hali tunajua kuna sababu tatu tu ambazo huwa zinaweza kusababisha mchezo ukaahirishwa ndani ya masaa 24. Moja, kulingana na sheria za FIFA, moja, iwepo na maafa, yani labda mtu amefia uwanjani. Mbili, hali ya hewa ambayo ni haisapoti mchezo huu kuendelea. Lakini tatu, mechi iahirishwe kutokana na vurugu, si ndio hivyo? Ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kwamba mechi inaweza ika, lakini mbali na hapo haiwezekani. Kwa hiyo Young Africans wakasema tarehe yoyote ambayo mtapanga sisi hatutacheza. Wale wakajua masihara bwana. Young Africans wakala ngumu, wakala ngumu, wakala ngumu. Ikapangwa Machi 15, Yanga wakasema hatuchezi, na wakaprinti ma t-shirt ya hatuchezi, hatuchezi, mpaka ikafikia muda sasa wakatengeneza bodi ambayo italeta ushawishi wapi. Yanga wakaandika barua kwenda kasi, mambo yakawa magumu kweli kweli. Tarehe 15 inafika, Yanga hawakwenda uwanjani. Tarehe ikapangwa tena tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Sasa hapo ndipo ambapo Simba wakasema na sisi hatuchezi. Hamchezi basi sawa, this is massive, na sisi hatuchezi. Wameenda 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 wameenda. Hey, mwisho ile mechi bwana ikawa imepangwa huo mwezi wa tano mwishoni kule tarehe 25, ilikuwa ni kumalizia sasa ratiba za ligi. Simba akasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Siku ikafika wakasema wanacheza, wakaenda uwanjani wakachukua chuma mbili wakarudi, vurugu mji mzima, watu wakasema oh, GSM wanaharibu timu, GSM namna gani? Lakini ikumbuke kwamba ile ilikuwa ni sheria na haki ya Young Africans, haikutolewa sababu. Na ikumbuke kuna watu walijiuzulu wakina Wakina Boimanda, Karim walitoka na wengine wengi sana waliondolewa. Sasa yale mambo yalitokea kwa sababu ya kutokuwa na arrangement nzuri au mpangilio mzuri wa uongozi hasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini huu mwaka naona kuna mambo kidogo yamenyoka, hakuna makona kona, lakini ilitokea watu walistopisha mchezo ambao ulitakiwa uchezwe mwezi wa 11. Ilitakiwa dabi ile ichezwe mwezi wa 11, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwepo ziko kabisa wazi kwamba sasa hivi mambo ni mengi, kuna AFCON, kuna vitu kadha wa kadha, haiwezekani. Basi mchezo upigwe mwezi wa tatu tarehe 1. Timu zote zikaitwa, wakakubaliana, mambo yakaenda. Maswala ya kujiuliza, Young Africans anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba anashiriki bado yupo, lakini pia ukiangalia jana Simba amecheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya KMC na ameshinda goli 2. Yanga mchezo alitakiwa acheze na Mtibwa uli be postponed, sasa uliahirishwa kwa nini? Kwani Yanga Simba hashiriki klabu bingwa, basi tufanye Yanga ana mchezo mmoja mkononi ambao unatakiwa afuzu. Yes, lakini Simba hawahitaji heshima kimataifa.